Wazee wamekazia sana katika upande wa mahari. Leo unakwenda kuoa utafikiri unakwenda kununua gari second hand. Ukienda ukioa gharama yake inakuja karibu 300,000. 300,000 sijanunua gari. Nazungumza hivi shekhe, msikasirike shekhe. Masahaba ridwanullahi alaihim waliwaozesha mabinti zao kwa kanda mbili za viatu, slippers hizi shekhe. Wengine waliozesha binti zao kwa kupitia pete ya chuma ndio mahari. We waweza wewe? Ama ukija wanianza kunihesabia ngamia watano. Ngamia watano shilingi ngapi? Ukija rahisi rahisi kidogo 80,000 ngamia yule. Wakati wa kiangazi ndio ilikuwa rahisi mpaka 40,000 mpaka 20,000. Lakini sasa hivi ngamia kapiki kwenye bei yake. Waniambia ngamia watano, ndawatoa wapi ngamia watano? Na mzee umekomaa kabisa, ngamia watano. Unajua nilipopata shida mimi? Nimemsomesha kuanzia nursery, ameingia primary, secondary, university. Alafu mimi nije nikupe kirahisi rahisi ngamia watano, bila ngamia watano uchukui. Yule mtoto anakaa anafikiria kama nimewekewa ngumu kiasi hichi, wacha nitumie akili yangu ya kijanja. Anamtafuta binti yako, wanakaa wanasukana, wanaongea, tufanyeje? Ah, jambo rahisi mbona? Lipi hilo? Wewe nitie mimba tu. Ukishanitia mimba habari imeisha, baba atanifukuza nyumbani. Akishanifukuza si nitakuja kwenu. Watakaa hawakai? Watakaa. Ngamia tano zatoka hazitoki? Hazitoki. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم للخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.